Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mimi naitwa Idd Juma, mfanyabiashara moja samaki wa Osaka. Mfanyabiashara samaki wabichi aina ya sato na sangara. Biashara iko fresh tu kama mnavyoona, tunaleta samaki wakubwa. Zamani kidogo samaki ilikuwa ni makadirio, hivyo makadirio yale bei zilikuwa ziko chini. Ila kwa sasa tumebadilika kidogo kutoka kwenye makadirio, samaki inapimwa kwa kilo kuanzia ziwani hadi eneo la tukio mjini. Kwa hiyo unapoona wateja mabadiliko hayo ni kutokana na hali ya bidhaa, upatikanaji inakuwa ni mgumu sana kwa upande wa majini huko. Kwa hiyo tuvumilie tu kwa changamoto ambazo tunazipitia sisi. Nadhani hapo baadaye mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tunaomba tu tushirikiane. Kwa biashara wa samaki, Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu mwanzo changamoto zilikuwa ni nyingi kwa upande wa usafirishaji wa barabarani, lakini kwa sasa kidogo tunaona unaweza kutoka Mganza hadi Kahama barabarani lami. Kwa hiyo tunao upande wetu tunasema jukumu kufika ndani ya masaa ambayo ni rasmi kwa biashara zetu kazini. Hivyo Rais tunamshukuru sana kwa kazi anayoifanya. Tunaona jitihada anazopambana nazo. Mungu ampe nguvu, amsaidie, aendelee kwa majukumu mbalimbali ya taifa letu la Tanzania.
Kwa majina naitwa Silas Emmanuel Silas, ni mjasiriamali wa samaki aina ya sangara na sato, ambao biashara ile mazao yale ya samaki tunatoa katika kisiwa cha Kasenyi, na tunapokusanya samaki wale tunawachukua kutoka pale tunawaleta sehemu moja panaitwa Mganza. Kule kisiwani tunachukua kwa boti, tunasafirisha kwa boti mpaka Mganza pale. Kisha fika Mganza pale tayari tunawaandaa kwa ajili ya safari ya kuja Kahama, tunapakia kwenye gari tunakuja nao mpaka hapa Kahama. Ndio. Mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri ambayo amefanya, yuko vizuri, shida haipo. Isipokuwa labda huenda watendaji wake wadogo wadogo huku chini, sisi ndio wanakuta wanatupa changamoto katika ujasiriamali wetu mdogo. Kwa hiyo kinatakiwa kwamba ajaribu angalie tu kwamba katika watendaji wake wadogo huku waangalie jinsi gani kufanyaje kuweza kutusaidia sisi wajasiriamali tuweze kufanya kazi kwa uhuru bila kusumbuliwa na kunyanyaswa.
Sasa mbona unapata stress?
Isipokuwa tu changamoto zinakuwepo ndogo ndogo ambazo katika kazi haziwezi kukosa. Usafirishaji ambao unaweza kukuta labda huenda samaki wale wamekidhi vigezo, lakini unapokuja barabarani pale usumbufu unakuwa ni mwingi sana. Unaona? Mtu anaweza kufika kukagua, lakini haweza akakosa makosa ambayo anaweza kufika kusababishia. Kwa hiyo unajikuta sisi wajasiriamali wadogo wadogo unatukuta kama anaturudisha nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kwamba mtu kama anakuwa amekizi vigezo, amelipa ushuru, ana kibali, nilikuwa naomba kwa kweli serikali jaribu iangalie hapa, hususan mfano kama unakuwa samaki wamekizi vigezo, mtu anakukagua lakini bana anakutafutia sababu, anataka umfanyeje uweze kumwachia hela. Sasa unajikuta kwamba tayari kule umezitoa samaki, umezinunua kwa bei kubwa, njiani tena kwa kuna changamoto. Sasa hiyo inatupa shida kidogo.
Kwa majina naitwa Lucy Bernard, napatikana soko la Namanga Kahama. Najishughulisha na biashara ndogo ndogo za uuzaji wa nyanya, malimao kama mnavyoyaona, vitunguu, hoho, ndio biashara yangu hapa naifanya. Changamoto ninayoipata hapa ya kazi, kukosekana samaki hapa, na mimi kidogo biashara yangu inakuwa ngumu. Sasa ni mtu akinunua samaki na mimi napata kuuza viungo kama vile nyanya, malimao, chumvi, mafuta, wakiwa vizuri na wenyewe wamepata mzigo. Lakini wakikoswa mzigo na mimi huku biashara haziendi vizuri. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunakuomba mama yetu, hususani hao samaki wabichi hawa mara nyingi huwa wanakamatwa njiani. Tunaomba uwalegezee faini ziwe kidogo, ili samaki ziwe zinapatikana kwa wingi.
Naitwa kwa jina maarufu naitwa Danganya Yusufu Ramadhani. Kazi ya samaki ni nzuri sana, ni nzuri kabisa, inatupa ajira vijana na wazee.
Mimi kwa jina naitwa Regina Masanja, ni mjasiriamali wa kuuza samaki mdogo mdogo. Nimeanza kuuza samaki mwaka 2008 mpaka sasa hivi naendelea na kuuza samaki, lakini sasa changamoto iliyotupata sasa hivi, samaki zimepanda bei sana, mpaka inafika tunanunua kilo Shilingi 8,500 tunashindwa kuzikata wakina mama, hatuendelei. Maendeleo yetu yamekuwa ya chini sana, hatupati hata faida. Tukikuta hapa kwenye soko letu la Namanga hapo, tunaacha kuchukua samaki. Tunaomba rais wetu utuangalie, bei ipungue, tuwe tunanunua hata 6,500 kila na sisi tupate faida. Mimi ya kwangu ni hayo.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.